Karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho katika kipindi hiki cha Siasa za Kanda. Tunajadili hali ilivyo nchini Kenya, baraza nusu la mawaziri. Viongozi wa kisiasa wanapiga kelele na wanatofautiana kuhusiana ni nani anayestahili kuwa katika baraza hilo, na vile vile kuna madai kwamba mashirika ya kijamii kutoka nje, Ford Foundation ikiwemo, yanafadhili maandamano haya. Ford Foundation yenyewe imekataa, lakini serikali imetaka maelezo zaidi. Ningependa ndugu Amin Mwidau, wewe unasemaje kuhusiana na hili suala la ufadhili? Unajua nyinyi mnapokaa kule nje, nyinyi ndio mnaandika, nasikia hizi Mzee Abdullahi anaita proposal sana ya haya mashirika ya kijamii. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Wajua Wachina wana msemo wao ambao wasema kwamba ukiona mtu anamlaumu mtu mwingine, basi safari yake iko mbali sana kufika, na ukimwona mtu anajilaumu mwenyewe, basi yuko nusu ya safari, na yule ambaye kwamba hana mtu wa kumlaumu ama hamlaumu mtu yoyote, basi amefika safarini mwake. Kwa hiyo ninavyofikiri hiki zaidi, haya maneno ya serikali ya Kenya ni ishara ya kutosha ya kuonesha kwamba hawana suluhisho ya mambo ambayo yanawakabili. Kwa hiyo watafuta adui ni nani katika walioko ndani yao. Haya mashirika ya Ford Foundation na mengine mengi si mashirika mapya, na nafikiri hata Rais Ruto atakuwa yuwafahamu sana wakati alipokuwa katika opposition kwamba haya ni baadhi ya mashirika ambayo kwamba yalikuwa yakifadhili kile kitu ambacho tunaita capacity building, kujaribu kuwapa wanasiasa ama vyama tofauti uwezo waweza kuweza kukabiliana ama kuendelesha sera zao kidemokrasia. Kwa hiyo haya si mashirika geni ambayo kwamba yatakuwa yalikuja jana ama yalikuja juzi. Kwa hiyo muhimu zaidi kwa serikali kujaribu kutatua shida za nchi ni kuangazia yale matakwa ya wananchi walioyaleta kwenye meza, lakini wakijaribu kutafuta adui ni nani, kiongozi ni nani wa Gen Z, nafikiri hapo watakuwa wanaenda katika njia ambayo kwamba haitakuwa na manufaa kwa wao kama serikali na kwa nchi kwa jumla. Lakini ukiangalia pia hizo fedha ambazo kwamba zimetolewa si fedha ambazo kwamba zinaweza zikaangusha nchi ikiwa kwamba nchi iko salama na iko sawa. Leo mashirika kama vile ya IDC ukiangalia fedha zao nyingi sana zinatoka katika pengine Republican Institute ama ile Democratic Institute ya Marekani, pengine baadhi yao inatoka katika IFS, zingine zinatoka katika Ford Foundation. Kwa hiyo ikiwa serikali haitaki pesa hizi za kigeni, basi ingeosha mikono mwake katika kupokea pesa za aina yoyote ambazo zenye masuala ya kujenga capacity katika jamii. Kwa hiyo nafikiri hii ni ill informed swala la kwamba kujaribu kutarget mashirika ya kimataifa. Ikiwa watayakataa basi wayakatae katika kila njia, hata zile loan za IMF pia wazikatae, loan za World Bank pia wazikatae, kwa sababu zile walipozipokea zilikuwa na masharti pia ndani yake. Kwa hiyo nafikiri hilo ni swali ambalo kwamba kwa kizungu twaliita mute.
Naam, Monda nawe unasemaje? Manake kumekuwa na mambo ambayo rais amekwisha yafanya saa hizi, kwa mfano kufuta baraza lake la mawaziri, ameteua wengine, lakini baadhi wako nje hadi kufikia sasa, hatujui kama atawateua wengine. Kwa hivyo amejaribu kuafikia baadhi ya yale matakwa ambayo hao vijana walikuwa wamefanya, na kuna hofu kwamba pengine wiki hii ambayo tumo maandamano yanaweza kuendelea. Katika kama nchi unafikiria tuko katika sehemu gani, tufanyaje?
Kabla nijibu swali hilo, ningeangazia tafadhali kuhusu mada hii ya Ford Foundation. Na kilicho muhimu, kama mimi kama msomi mhadhiri, nimefanya kazi na Ford Foundation na mashirika kama Ford Foundation, na kweli ukiangazia kwa undani, Ford Foundation ingetaka kufadhili maandamano Kenya, kisheria hapa Marekani haikubaliwi. Hilo ni swala la kwanza. Cha pili ni kwamba hata ingelitaka kufadhili maandamano, Inachukua zaidi ya miezi 6 kuandika ile proposal, kandarasi kwa Ford Foundation, ili hata waanze kuikagua, halafu waamue watakufadhili ama wasikufadhili. Kwa hivyo mchakato huo wote mzima unaweza kwenda zaidi ya mwaka mmoja hata mwaka mmoja na nusu. Kwa hivyo hilo ni jambo jingine la muhimu. Kwa hivyo hawawezi kufadhili maandamano kwa sababu kisheria na pia kwa mfumo wa kuomba hela unachukua muda mkubwa, mrefu sana. Lakini pia tukiangazia kwa undani, ndugu mwenyekiti, ni hili suala la mashirika yanayofadhili Kenya kutoka nje. Rais Ruto aliidhinisha hivi karibuni Public Benefits Organization Act, na sheria hii ni muhimu kwa sababu itawawezesha Wakenya kama wewe, kama mimi, kama Mwidau, Mkenya yeyote mwingine kuweza pia kutoa cheki kusaidia haya mashirika ili Wakenya wasio wanategemea pesa kutoka nje, waweze pia kuchangia mashirika haya ili waweze pia kuwajibika na Wakenya wenyewe kwa undani, kwa taifa. Kwa hivyo nadhani ingalifaa zaidi kwa rais kusema ya kwamba serikali inafifia sehemu gani, serikali haiwajibiki kwa njia gani, na kuna njia gani tunaweza kushirikiana na haya mashirika yasiyo ya serikali ili kuhakikisha kwamba serikali inawajibika na kwamba kuna uongozi endelevu kwenye masuala haya ya utumishi kwa umma. Kwa swali lako la pili ni hilo swala la uwajibikaji. Mimi nadhani itakuwa ni vigumu sana kwa hawa mawaziri walioteuliwa kufanya kazi mbadala ikiwa kila wakati wanateuliwa wanaona wanafanyia rais kazi na hawahudumii wa Kenya. Wengi wao wamemshukuru rais kwa dhati kuwateua, lakini vile walifutwa kazi hawakuomba Wakenya radhi kwa kukosea kuwajibika kwa serikali ya William Ruto. Na Wakenya pia wanajiuliza hivi, imekuwaje hawa mawaziri waliofutwa hawakuwajibika na walishindwa kazi na tena wanateuliwa upya? Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha na ni jambo ambalo lazima libadilishwe. Kwa hivyo kwangu ninachoangazia ni kwenda mbele ni kiongozi Raila Odinga kweli atakuwa ni wapi? Najua anataka kucheza kadi zake za kisiasa aingie kwa serikali, lakini ameona mori au pingamizi ziko nyingi sana kutoka kwa upinzani na wale ambao wako karibu na yeye. Raila Odinga kweli atawateua mawaziri wepi kuingia kwenye mchakato huu wote wa serikali ya William Ruto na kwenda mbele? Raila Odinga na hao vigogo wa kisiasa wa upinzani na wa serikali wataingiliana vipi na hawa Gen Z wasio na kiongozi? Hilo ni jambo muhimu kwenda mbele ambapo lazima tuliangazia, hususan hili suala la uwajibikaji wa wale waliokuwa wakiteka nyara raia, yale maafa ya kinyama ambayo yamekuwa yakifanywa. Lakini la muhimu pia ni hili suala la kupora rasilimali za umma. Wengi bado hawajabawajibika na wako na kesi, na wengine bado wanarudishwa kwenye baraza la mawaziri. Kwa hivyo nafikiria haya ndiyo masuala nyeti mbarika ambayo bado inaikumba serikali hii ya William Ruto.
Asante sana Monda, umeiponda serikali sana, lakini ndio hivyo. Wacha tuone kama mzee Abdullahi ataokoa hali. Ndugu Abdullahi, we unasemaje kuhusiana, kwa sababu bwana Monda amesema kwamba tatizo la mawaziri ama watendaji wanateuliwa wa serikali ni kusema wanafanyia kazi rais badala ya kufanyia kazi wananchi. Ushafahamu?
Yaani kwa maana kuhakikisha kwamba wanawajibika kila sehemu, isiwe kwamba rais akisema hivi wewe haumshauri kama amekwenda kinyume. Sijui unasemaje kuhusiana na hilo?
Unajua, kwanza nafikiri alikuwa profesa alikuwa anatoa tathmini yake, sidhani kama alikuwa anaponda, lakini alikuwa anaeleza hali halisi ilivyo.
Lakini ametoa kwa msukumo fulani.
Na pia lazima ujue kwamba pia kuna matanga hapa nchini Kenya na nyumba nyingi sana kuna majonzi, watoto wameuawa, watu wamekufa, na si watu wachache, ni watu wengi.
Naam.
Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana.
Naam.
Kufuta machozi ya hao watu, serikali ina majukumu mengi sana hapo. Hawa mawaziri wetu hatujui vile wanavyomshauri rais, kwa sababu kuna mambo ya siri, pengine wanatoa ushauri wao na ushauri unakataliwa. Lakini kimsingi ukiangalia, nitakupa sasa mifano miwili tu, Nakhumicha na huyu wa education anaitwa nani, Machogu.
Machogu. Naam.
Zote problem ni fedha. Ile budget uliyopewa haikidhi matakwa ya madaktari na walimu. Sasa Nakhumicha maskini afanye nini? Atoe wapi pesa?
Naam. Naam.
Hawa yeye anatakiwa, na hii problem itakuwa na huyu daktari ambaye ameteuliwa sasa hivi pia matatizo haya yatakuwa na haya hayo. Nakhumicha Susan atafanya nini? Yeye ana pesa kiasi fulani amepewa. Sasa hiyo sio kwamba mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye amesema waziri fulani ameshindwa kufanya kazi yake. Umesikia?
Lakini ile ya Mithika Linturi ilionekana wazi, ile ya mbolea gushi.
Hiyo ndio. Lakini tena tuko na tatizo la kisheria ambapo mambo yalichafuka kule bungeni.
Ndio.
Ungefanya nini? Sasa unajua tuna katiba hapa. Na ile katiba tukiichezea, tusipoifuata tutaanza kuwa katika hali mbaya. Tutakoroga mambo. Ningependa kukumbusha kitu kimoja tu sasa hivi kidogo tu kuhusu haya mashirika haya. Kwanza mimi maoni yangu naona ni tofauti na wataalamu hawa.
Wenzako.
Mimi naona kwamba lazima serikali yote ambayo ina uwezo ni lazima iangalie mashirika ya kigeni kwa undani, ijue wanafanya nini hapa, miradi gani wanafanya hapa, kwa nini wanafanya, wajue. La sivyo itakuwa ni serikali nyingine hapa. Unajua kuna mashirika mengine ambayo yanasadiki, hata World Bank ni one of them, katika kutoa ile ufadhili wake, sio madeni yale ambayo inatoa, ruzuku ile ambayo inatoa, inaona sema kwamba we don't deal with the government.
Ruzuku.
Sisi hatutaki tufanye kazi na serikali, tutafanya kazi na mashirika, kwa sababu hawa ni wafisadi, serikali ni wafisadi.
Yeah, naam.
Kwa hiyo serikali imetoka hapo, umeona? Na kitu kimoja nitakwambia, na hii story pengine unaifahamu wewe pia vizuri sana. Kitu kimoja ambacho kimekamuliwa ni environment, mazingira. Unajua kuna hamasa kule ng'ambo, ni rahisi sisi tunafanya tuangalie mazingira, sisi ni green nini, sisi ni blue, unaona? Wameandika zile proposals na watu hapa Kenya, familia fulani fulani ni billionaires kutokana na hizo fedha. Kwa hiyo uchunguzi, hakuna audit. Mtu anapewa, Mohamed Abdullahi anapewa, alafu mimi mwenyewe nafanya vile, naandika ile ripoti yangu vile ninavyopenda kuonesha kama nifanye hili, nimefanya hili, nimefanya hili.
Naam.
Kwa hiyo kuna udanganyifu mwingi sana pia ambao unaendelea, inajulikana hapa nchini kwa wale watu ambao wako hapa kuna mabillionaires. Nitakupa joke moja ambayo katika Somalia wanasema hivi kwamba mtu mwanamume mmoja alikuwa wanawake wawili wanazungumza, akamwambia bwana, mimi nakuuliza hivi, mume wako mimi naona mnaishi maisha mazuri sana, imekuwa kuwaje kwamba mnaishi, anafanya kazi gani? Sema wewe hujui mume wangu ana NGO mbili. Hivyo ndio, hii ni joke katika jamii ya, hii ni jamii yangu. Kwa hiyo jamii yetu sasa tunayo kwa leo si siku ya kuchekacheka sana. Tuko katika hali ngumu sana. Umemsikia rais leo na umesikia pia wale vijana wetu walivyosema kwamba Jumanne watakayoyafanya. Umesikia?
Ndio.
Tunahitaji kuwa na masuluhisho bali kumaliza haya matatizo.
Naam.
Kama alivyosema Archbishop na yule shekhe niyoeleza, mimi nisikize hotuba zao, Kuna wajibu, serikali ni lazima ione kwamba mambo si kama ya kawaida, si mambo kama zamani.
Ndio.
Na hatuwezi kuwadharau hawa vijana, wanaweza kuja kuleta msukosuko na waonyesha kuleta tayari msukosuko katika nchi, umesikia? Kwa hiyo na wananchi wengi wanakubaliana nao, usidanganywe, watu wengi wanakubaliana nao. Kwa maoni yangu, sijafanya tathmini, lakini katika yani sina, it's not scientific, sijafanya, lakini watu wengi wanakubaliana nao. Kwa hiyo tunataka tufanye suluhisho, na vile vile hawa vijana nao waangalie hali halisi, wasiseme kitu ambacho kiko nje ya katiba ambacho hakiwezekana. Na wale wa upinzani pia waache kuchezea katiba kwa kusema Ruto out. Sasa Ruto out ukisema, sasa tutakuwa nani hapo bwana?
Sawa sawa. Ndugu Amin, katika kumalizia hoja zako za mwisho wasemaje?
Nachosema mimi kwamba ni kwamba rais, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa nchi na ndiyo mwenye jukumu kubwa zaidi, lazima atofautishe swala la urafiki na swala la utawala. Na ikiwa ana washauri ambao kwamba wanamshauri vizuri, basi asikize. Lakini ikiwa mambo mengi anayoyatenda kwa wakati wa sasa ni ushauri ambao kwamba umetoka kwa nafsi yake mwenyewe, basi ajaribu kubadilisha, kwa sababu hii hali iliyopo Kenya si hali ya Kenya peke yake. Tumeona Bangladesh hali hii imetandaa, tumeona sehemu za South Africa inaanza kuiva, sehemu za Nigeria pia unatokota. Kwa hiyo lazima ajitahadhari na kuwa na umakini sana katika kujaribu kuhakikisha kwamba hisia zozote alizonazo za kirafiki ameziondoa, akiwa na hasira za aina yote ameziondoa. Yeye ndio kiongozi na kiongozi hubeba kila kitu kizuri na kibaya. Umuhimu ni kwamba aweke sera kabamba ambazo kwamba zitaweza kutatua matakwa makubwa yaliyoletwa na hawa vijana wa Gen Z, kwa sababu hizi hasira walizonazo si hasira za mwezi mmoja, wiki moja ama siku moja. Hizi ni hasira walizozijenga kwa kipindi cha miaka miwili tangu wachukue utawala. Kwa hiyo wameweza kuona hali ambayo kwamba wizara moja office messenger aweza akaiba 250, over 250 million. Wameona kwamba wizara moja watendaji kazi kama polisi waweza wakaua Wakenya zaidi ya 50. Wameona baadhi ya mawaziri ambao kwamba ndio wenye kumadvise ama wenye kumpa ushauri wakionekana kwenye ma TV na masaa ya zaidi ya 900,000. Sasa haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba yanawakera. Kwa hiyo kikubwa asihofie kelele zao, bali asikize ni kilio chao ni cha aina gani, na ajaribu kutafuta sera mbadala ambazo kwamba zitaweza kutakala ama kujaribu kusuluhisha baadhi ya mambo ambayo kwamba hao vijana wameangaza, kwa sababu hayo ndo masuala ambayo yanawakera Wakenya, na akiweza kuleta sura ambazo kwamba watu watakuwa na imani nazo, sura za watu ambao kwamba wamesoma, si watu ambao kwamba wana vyeti vya bandia ama watu ambao wana sifa mbaya mbaya, basi Wakenya watakuwa na imani naye.
Naam.
Bila ya hivyo shida hizi zitaendelea, na hata akiweza kutawala kwa nguvu itakuwa kuna msukosuko mkubwa katika safari yake iliyobakia mpaka kura zinazokuja.
Naam, kwa sekunde 30 unasemaje Profesa Monda?
Mimi kumalizia, ningesema ya kwamba dunia, vile wahenga walisema, dunia mwendo wa ngisi hautabiriki. Vile maneno yanavyojitokeza hapa upande wa serikali, ningependa kusihi wadau wa serikali waangazie hususan hili suala la utendakazi bora, uwazi na uwajibikaji. Upande wa Gen Z na wale ambao wanajaribu kuleta mabadiliko, ningependa bayana ya kwamba Gen Z waangazie njia mbadala ya kuweza kupendekeza viegezo vyao. Kwa wakati huu hakuna kiongozi, hawana taaluma rasmi za kuendeleza hoja zao, na hatari iliyopo pale ni kwamba wanaweza vuguvugu lao linaweza kufifia kama vile ilifanyika kule Bangladesh, vile Mwidau alisema, au vile ilifanyia Tahrir Square na Arab Spring. Kwa hivyo itabidi watafute taaluma za kuweza kuendeleza viegezo vyao, au sio vigogo wa upinzani na wa serikali watashinikiza au chukua mori ile yao.
Naam.
Kwa hivyo hayawi mwishowe huwe, nafikiria mabadiliko yaja siku za mbele.
Naam, asante sana Mzee Abdullahi. Kwa sekunde 30 za ukweli unasemaje?
Kwa sekunde 30 za ukweli nasema hivi kwamba Mwenyezi Mungu atujalie heri, kwa sababu tuko katika hali ya wasiwasi na tunaiombea serikali yetu iendelee na iweze kuwa na hekima ya kujaribu kuyatatua haya matatizo kwa utulivu.
Naam. Naam. Naam.
Nchi imeingia katika hali ya wasiwasi na ingawaje kwa jumla, unajua leo hii nimetoka mimi Kisumu, nimekuwa mpaka kule Migori, mpaka kule Isibania, hata nimeingia Tanzania, nimepita kote, nimekuja mpaka Bomet huku, nchi yote iko imetulia, lakini watu wana wasiwasi kwamba yatatokea yapi, kwa sababu unajua mambo kuharibika ni rahisi sana.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wana majukumu makubwa, na kama wenzangu walivyoeleza, kitu cha muhimu si fulani ametolewa fulani ameingizwa, ni sera gani ambayo inatumiwa kushughuli.
Ya kulinda nchi, kuongoza shughuli.
Je, ufisadi utapigana nao vipi? Uoneshe dhahiri shahiri tunapigana na ufisadi namna hii.
Safi, hiyo amekuwa ni Mohamed Abdullahi ambaye ni mchambuzi wa siasa huko Canada. Tumekuwa na Amin Mwidau ambaye ni msomi na vile vile tumekuwa na ndugu Profesa Monda David huko New York. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News.